Everyone, assalamu alaikum. Ni Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. So leo nimewaletea recipe ya kuchoma kuku, kuku nzima, sio kuku peke yake, hata turkey, I think inaitwa bata. So yeah, nitakuonyesha jinsi naweka vitu ndani na hivyo nachoma na iwe vipi laini. So kabla sijaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu, so please feel free kuclick link iko kwenye description box. So leo nahitaji kuku mzima au bata mzima, limao, tangawizi, vitunguu swaumu, spices unahitaji tandoori powder, paprika, I think paprika ni pilipili ambayo haiwashi, pilipili ya unga, tangawizi, kotimir, garam masala, vitunguu swaumu, chumvi na siagi ambayo imeyayushwa, mayai ambayo yamechemshwa, njegere au marage ya green, pilipili mboga, pilipili, carrots na vitunguu, mchele na spices ya kupikia wali.
I run away. I run away. I run away. I run away. Trying to find a place in this world.
Saizi tutachemsha wali wetu, tutatumia spices na chumvi.
I run away. I run away. I run away. I run away. Trying to find a place in this world.
Ukikata kuku wako inside anaonekana hivi. Tamu huyo. Okay guys, so I thought kabla sijaondoka niwape tips za kuku mlaini. Kama let's say 10 minutes au 30 minutes kabla kuku hajaiva, wewe mtoe kwenye oven alafu mpake siagi. Ile siagi itafanya kuku wako awe mlaini zaidi. Alafu ukichoma kuku Wako utaona katika ile dish kuna kama soup imebaki. Ile soup please usiitupe, ile soup itumie kwenye wali wako. Kama soup ile nyingi unaweza hata kumwagia kuku wako juu. Yani ile soup ni tamu balaa. Imagine ile soup imetiwa yale mambo ya spices, alafu na kuku yenyewe imetoa nani taste nzuri. So yeah, ukitupa then ndio utatupa something nice. Aya, tip nyingine ni kama umeshaweka kila kitu ndani ya kuku, make sure ufunge pale, kama should I say mlango yani funga na foil paper. Ile foil paper itasaidia kuku wako, vitu vya ndani ya kuku visiwe dry au visiwe vigumu. Especially ukitumia wali utakuwa na koko wote wali wote. So ukifunga inasaidia sana kuku, vitu vya ndani viwe soft, alafu na ule mvuke unafanya viive kabisa kama vilikuwa vijaiva. Na tip nyingine, ukishaweka kila kitu na umeshafunga pale juu na foil, basi chukua miguu ifunge pamoja. Kama hujafunga miguu itakuwa yani imeenda imepanuka, should say, yani inaenda opposite ways. Sasa inakuwa yani kuku haivutii. Alafu ukiwa kwenye sahani inakuwa yani it doesn't look presentable, yani inakuwa ipo ipo tu. Lakini ukifunga pamoja ile miguu unaisaidia ikae pamoja, alafu ikichoma ikimaliza kuchoma inakuwa ina look really nice. Last tip ni ya kuku. Ukiunga hiyo kuku kama a night before, yani uifanye ilale na viungo vyake, kwa hivyo unaifanya kuku yako ikolee sana kuliko uiunge alafu uichome moja kwa moja. Yani spices zikilala ndio inafanya hata kuku iwe tamu zaidi. If that makes sense. Asanteni sana kutazama hii video, na please utaka recipe nzima then click hiyo link katika description box. Hiyo link itakuchukua moja kwa moja, utapata kuona the whole recipe kwenye ukurasa wangu. Na kama hutaki kumiss video yote, then please feel free to subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free kunifollow mimi mitandaoni yote, kote inatumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Na kama una question yoyote, then please feel free kuandika kwenye comment section. Kama unataka kuona chakula chochote kutoka kwangu, then nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Okay guys, so naomba please mnaweza kushare hii video kwenye mitandao yote kama Facebook, Twitter, WhatsApp, kokote unapenda wewe. Asanteni sana kwa kutazama hii video and I hope tunaona tena siku nyingine. Thank you. Bye.